Leo hii ni amsha amsha au shamra shamra za kufa mtu. Ni shughuli ambayo imeratibiwa kwa takribani mwezi mzima. Ni nini hasa? Ni siku ya Pamba Day, siku ambayo wana Mwanza wanatarajia kushuhudia kikosi kamili cha timu yao pendwa kikitangazwa. Lakini nisiwe mzungumzaji sana, nipo na mmoja kati ya viongozi au yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli nzima, Mheshimiwa Amina Makilagi ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana, tunasema ndio mwenye timu yake hasa. Heshima yako mkuu, lakini tupitishe nini hasa kinatarajiwa kwa siku ya leo?
Asante, karibu sana Azam TV. Kwa kweli tuna siku ya leo tuna furaha kubwa kama ambavyo umeona, sisi tangu jana hatujalala, tumekesha katika hivi viwanja, tumekesha katika viwanja vya Kirumba, lakini tangu saa 11 asubuhi tuko barabarani, tunakimbia, tunahamasisha wote na vijana wetu, ikiwa ni kuweka mji wetu wa Mwanza, jiji letu la Mwanza utayari wa kwenda uwanjani na kuipokea timu yetu ya Pamba, ambapo siku ya leo tumejiandaa kwamba ni siku ya Pamba Day. Pamba Day inayofanyika katika viwanja vya CCM Kirumba, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa waziri wa ulinzi katika taifa letu la Tanzania. Ninavyokujulisha maandalizi yako vizuri mpaka sasa, maandalizi tuko zaidi ya 100% na wanamwanza wameitikia vizuri, wadau wa maendeleo wametupokea vizuri, waandishi wa habari wametupokea vizuri. Kwa kweli maandalizi kwa ujumla wake yamekamilika na wanamwanza wana hali, na kwa kweli leo tutawaonyesha namna ambavyo watu wanaandaa Pamba Day.
Shughuli ni CCM Kirumba, lakini hapa tuko uwanja wa Nyamagana. Pengine nini kiwa kinaendelea hapa?
Hapa ni uwanja wa nyumbani. Tulikubaliana kabla ya kwenda CCM Kirumba, walau sisi kama wenyeji tuanze kuwapa baraka vijana wetu. Tumeanza kuwapa baraka wetu sisi kama wenyeji, kwanza kuwajulisha wananchi kwamba leo kuna jambo letu, ili kuwaweka tayari wananchi, kila mtu ajue kwamba leo tuna jambo letu, na si jambo jingine, ni kwenda kuwatambulisha wachezaji wetu, ni kwenda kutambulisha benchi letu la ufundi, ni kwenda kuonyesha taifa, ni kwenda kutangazia dunia kwamba Pamba hatujakurupuka, Pamba tumejiandaa. Ile furaha ya Watanzania iliyopotea zaidi ya miaka 23 tunakwenda kuirejesha, na kwa kuwa tuliporomoka tangu mwaka 2001 hatutaporomoka tena. Ndio tunachokwenda kuonyesha leo katika uwanja wa CCM Kirumba.
Kuna mtu pengine alipitwa kwa zile ratiba za siku hii ya leo. Hebu tupitishe nini na nini hasa kwa mtu ambaye amekata tiketi yake akitarajie akifika pale katika dimba la CCM Kirumba.
Kwa kweli wiki nzima hii tulikuwa na heka heka hapa Mwanza. Palikuwa na swala kuzindua matawi, palikuwa ni swala kuwatangaza wachezaji wetu, palikuwa na swala la kuuza tiketi zetu, na mpaka leo ninavyozungumza tayari tiketi zaidi ya 15,000 zimeshanunuliwa, na mpaka ninavyozungumza leo waimbaji, wasanii wetu, waandishi wa habari, wakiwemo wakina Harmonize, wakiwemo watoto wa nyumbani wakina Fedi Q, wakiwemo wakina Dulla Makabila na wengine wote wapo. Wengi wameshakuja na kizazi kipya, lakini vile vile ngoma za asili, wazee wetu, machifu, wasungusungu, wote tumejiandaa kuhakikisha tunakwenda vizuri. Kwa hiyo ratiba yetu kuanzia saa 12 viwanja vilikuwa vimeshafunguliwa. Sasa hivi kinachoendelea CCM Kirumba ni watu kununua tiketi, watu kuketi katika viti vyao, na tunazo tiketi za aina nne. Tuna tiketi ya Sangala ambayo ni samaki mzuri ambaye anatangaza sisi wana Mwanza, samaki mwenye supu nzuri, samaki anayetuletea uchumi. Lakini tuna tiketi nyingine ya Sato. Wote mnajua Sato na Dar es Salaam na maeneo mengine imekuwa ndio chakula chenu, na kwa kweli inaleta lishe, inafanya watu wawe tayari, na yenyewe tiketi itakuwepo, gharama yake shilingi 20,000, na ile Sangara gharama yake shilingi 10,000. Lakini kuna tiketi ya Igo ambayo itakuwa ni eneo la mzunguko ambao uwanja wetu una watu zaidi ya 25. Lakini kuna tiketi ya Bismarck Rock City ambayo gharama yake ni 50,000. Na tiketi zote hizo zinaendelea kuuzwa, na kwa kweli vimebakia viti vichache. Nitumie nafasi hii kuwahamasisha wananchi wote, viti bado vipo na vimebakia vichache waini, na pale uwanjani tumejiandaa vizuri, hapatakuwa na msongamano. Tuna mageti 9 ya kuingilia, mageti ya VIP, mageti ya VIP namba 3, namba 2, geti la mzunguko na wageni waalikwa wote. Kwa kweli karibuni tufurahie burudani ya siku ya leo.
Na kwa kumalizia malizia, moja ya matarajio ya wanamwanza makubwa sana ni kuchochea ari au morali kwenye sekta ya uchumi kwa jiji hili la Mwanza.
Kwa tangu ambavyo timu imepanda daraja mpaka hivi sasa, na hasa kwa siku hii yenyewe maalum, kwa namna gani unaona inakwenda kuleta ile tija ambayo ilikuwa inatarajiwa na wanamwanza hasa?
Kwa kweli tija inaenda kuletwa. Kama unavyojua michezo ni uchumi, na ukizingatia Mwanza hapa ni kanda ya Ziwa. Mwanza hapa ni katikati ya mikoa ya kanda ya Ziwa, lakini katikati ya Mwanza hapa, lakini pia East Africa. Hapa uchumi huko hapa. Sisi Mwanza hapa kwa pato la taifa tunachangia 7.5%. Lakini sisi Mwanza ni mkoa wa pili katika kuchangia pato la taifa. Sisi Nyamagana hapa na mkoa wa Mwanza kwa ujumla tunaleta fedha nyingi kupitia sekta mbalimbali ya biashara, ya uvuvi, ya kilimo, ya viwanda, ya usafirishaji na sekta nyingine nyingi ikiwemo sekta ya michezo. Kwa hiyo kitendo cha Pamba ligi kwenda ligi kuu, kitendo cha Pamba kwenda ligi kuu, sisi wana Mwanza na Watanzania tunaona kwamba inakwenda kuimarisha uchumi wetu katika jiji la Mwanza. Na sio tu kwa uchumi wa taifa, kwamba kwa maana ya kuongeza pato la taifa, lakini pia tunaongeza pato la mkoa, tunaongeza pato la wilaya, tunaongeza pato la mtu mmoja mmoja, kwa sababu watu wenye hoteli watalaza wageni kama ambavyo nyinyi Azam mmekuja mmeala kwenye hoteli zetu. Kuna watu leo watauza samaki, mtakapokula chakula samaki wetu watanunuliwa. Kuna watu leo watauza mboga mboga, watauza matunda. Kuna watu watapanda boda.